Ya tatu niongelee kuhusu mambo ambaye iliongelewa na retired President Uhuru Kenyatta, na tunakuambia rais wetu mstaafu, mambo ambayo uliyoyafanya siku ile mlipokutana na yule jamaa mwingine na yale maneno ulikuja ukatamka ya kwamba wewe kama former president na unajua demokrasia ni nini, na wewe mwenyewe isipokuwa ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, hata wewe alikusaidia pakubwa sana kwa wewe kuwa rais wa nchi hii. But nafikiria umeona wewe kura yako moja ni muhimu zaidi kuliko kura ya watu wengine, ya kwamba you can go and advise. It is not a problem for you to advise, but is it that whatever you advise must be taken? Sio lazima. Ulifanya kazi yako kwa nafasi ambayo ulikuwa umepewa, kwa muda ambayo ulikuwa umepewa, na wewe mwenyewe unakumbuka, because I was in that meeting in 2013, mkija na Rais William Samoei Ruto, mkibadilishana kofia, akiwa kwa URP na ukiwa kwa TNA, ukakuja Afraha Stadium mbele ya umati kubwa zaidi, na ukatuelekezea ya kwamba saa hii tunaona ya kwamba nchi hii inaweza badilika kwa kupitia wewe kushikana na William Samoei Ruto, ndio kuwe ya kwanza kuwe na amani katika uchaguzi wetu. Na unajua vile ilikuwa ikitendeka 97, 92, 97 and 207. You know what happened. Na wewe rais, nataka kukumbusha ya kwamba you became a kingpin wa the Kikuyu community kwa sababu ya machafuko ya 207. And I hope that is not the script ambayo unajaribu tena kuitengeza so that you can retain. Ni kama umepoteza hiyo kingpinship kwa watu wengine, so unataka kuregea by raising your profile by inciting watu wa wakati wa uchaguzi. It is not fair, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu wewe ulikuwa kingship baada ya wewe kuja in quotes kusema unasaidia kabila lako wakati wa 207 na ukaraiziwa ukaambarario kabisa, ukakuja ukakuwa wewe ni kingpin. Let it not be the same script, kwa sababu so many of our tribesmen, the Kikuyu suffered among others, so many other people suffered katika ile maneno. Na ulipokuja hapa 20, 20, 2013 ukatuambia never again kutawahi kuwa na vita ama umwagikaji wa damu kwa sababu ya uchaguzi. Watu watachaguliwa, wale anapoteza anaenda nyumbani, yule ambaye anachaguliwa anafanya kazi yake kwa muda wa miaka 5. Na demokrasia inamaanisha hivi, wewe mstaafu president, ya kwamba mimi niko na haki ya kuchagua yule mtu nataka. So mimi tulipochagua Mheshimiwa William Samoei Ruto in 2022, as a community we never made a mistake. Na hakuna mistake and we have no apology to make to anyone as regards as to why or where we voted. Na hiyo ndio ulituelekezea ati mtu asikuulize swali umepiga kura wapi ama kwa nini. Sasa sijui ni kwa nini wewe unaregelea pale ambaye unaenda kutuambia ati wewe sasa you are more important than anybody else and what you tell us is what we should follow. Give your advice and sit back. If I make a contrary decision, just be satisfied. It is my democratic right. Kwa hivyo wewe ninaona ni kama unataka ku raise back to your kingmanship by now inciting Kikuyus na kutaja makabila as tu, hapa kwetu Nakuru Town East constituency, I mean Nakuru County, tuko na makabila yote na predominantly zile kabila mbili kubwa ni the Kikuyus and the Kalenjins. And si kwa sio, it's not by design. Mungu alipanga. Mimi nilizaliwa hapa Nakuru. I never applied to be born here in Nakuru. Our Kalenjin brothers never applied to be born here in Nakuru. Wamejipata tuko hapa na sisi ni wakazi wa hapa by right. Both the Kikuyus, the Kalenjin and all the other 40 something communities ambayo ziko Kenya nzima.
So to our brothers the Kalenjins, tutaomba tu msamaha ya kwamba tafadhali msichukulie yale matamshi ilisemwa na the retired president. Sisi tutaendelea kumchagua Rais William Samoei Ruto in 2027 na hatutakuwa na kitu yote ya kwenda kuapologize ama kuomba msamaha kwa mtu yoyote. Na kama itakuudhi wewe mheshimiwa, then ni vizuri uanze kufikiria vile utatafutana na madawa ya kukutibu mapema na asubuhi na mapema, kwa sababu we will still go back there and we are not hatuendi kumchagua Rais William Samoei Ruto kwa sababu ni Mkalenjin. Tunachagua rais kwa sababu he is the president and the unifier ya unity ya Kenya. Kwa wale wengine ambao wanajitokeza, wacha wajitokeze tupigane, lakini ukikuja kutuambia unasikiza ground, sijui unasikia kweni, nchi hii iko na zaidi ya kura ambayo watu wamejiandikisha 25 million. Out of that, the Kikuyus have only 20% or even less. Sasa unataka kutuambia ya kwamba mtu ndio akuwe president lazima achaguliwe na a community ambaye I'm a Kikuyu and I'm proud as a Kikuyu, but at the same time sisi tunaishi Rift Valley. Rift Valley hapa, my mother na walipokuja hapa in the early 60s, they came and they settled here, na tuko na very good working relationship, tunaishi kwa amani na our brothers from the Kalenjin community. Kwa hivyo wacha kuja kutu incite ama kuincite wale wengine kutaka kuleta vita, sijui ndio urudi kuja kutusaidia. Hata ulitusaidia na nini? Eh, tulisaidika na nini? Wewe vita ikianza utakaa hapo Ichaweri. I will never see you in Nakuru. Nani atakuwa akisuffer? It is us who are living in Nakuru. Kwa hivyo tunataka kukuambia we have no apology. Tuko nyuma ya Rais William Samoei Ruto. He has our full support from the community ya Wakikuyu, not only living here in Nakuru and Rift Valley, but also even in Central. Na tukuambie tu kwa sababu si wewe umeretire. Kuretire inamaanisha ukae kando kidogo na siasa. Sababu hata sisi tutakuja kuretire. When we retire, we will allow the people who have been given the mandate by the people to manage. Wewe unatuelekezea saa hii, you had your 10 years, ulituambia 10, 10, miaka 10 yako, 10 ya Ruto. Mbona sasa unabadilika? Ama mbona unatuletea fitina? Ama unataka kuja sijui kutufanyia nini? Sisi hapa Nakuru hatutabadilika. Matamshi yako ya kwenda kutaja hata makabila mengine na kusema unasikiza, you can hata fanya handshake na Rigathi. Kwani wewe Ruto hakukushinda ukiwa president? Si alikushinda ukiwa president with all the system, with all the manpower, with everything. Ulikuwa na kila kitu na bado alikuangusha. Sasa utamtisha kweli ukiwa huko nje, an ordinary Kenyan kama mimi ambaye ako na kura yake moja? Kwa hivyo ile tunataka kuambia rais mstaafu, mambo ya ukishastaafu, achana na yule amepatiwa mandate, naye aendeshe kwa ile muda. Wakenya wataamua because 2027 Kenyans will make a decision. Has Ruto done his best? Wataamua yes. Na Ruto ametuambia kinaga ubaga, ataleta report card yake when the time comes, and he has done so much more than what you did. Wewe ile kitu ulifanya tu hapa, of course tukikusaidia kule bungeni, ni kutuachia madeni. Hiyo ndio kitu ambayo ulituachia, na hiyo madeni ulituachia, ulikuta Mwai Kibaki amefikisha around 3 trillion, ukaitoa hapo mpaka 11 trillion. Kenya haiwezi kucease kwa sababu umeondoka kama rais. Kenya inaendelea. Madeni ile uliwacha lazima Ruto alipe. Madeni ile Ruto atawacha lazima yule mwingine atachukua alipe. So Kenya is not your country. Kenya is a country ambaye iko na perpetuity, itaendelea. After you there is Ruto, after Ruto there will be somebody else. Kwa hivyo tunataka kukuambia acha kutuelekezea na kusema ati mshikane kabisa na Rigathi. Bado mtashindwa na Ruto hands down, pants down. Na mimi nawaambia si tutakuwa na nyinyi hapa tuangalie, kwa sababu wewe unaongelea hapo Ichaweri sijui na wapi, si tukuone basi umetembea kule Western, tukuone umetembea Ujaluoni, tukuone Mombasa, so that you can be able to pretend that you are a former president of the Republic of Kenya.
Na ile heshima ambayo tulikuwa tumekupatia sasa hatutaki kuikosa kuendelea kukupatia heshima. But we are also asking you, allow the current president to do his work. He will be elected based on the record ya ile kazi amefanya ama kazi ambaye hajafanya. Kwa hivyo nyinyi kushikana na ule mjamaa ule, sijui itakusaidia nini. Na mimi niko na mwanasiasa sasa, nimebobea kidogo for 20 years, 25 years is not si miaka kidogo kwa siasa. I also understand and I have some insight about what is happening in the country. Na wewe pia angalia what is happening in the country. So tuache kuanza kuincite watu na mambo ambaye haifai. Na yule mwingine ambaye anakuja kutuambia ati nani alisema mwezi kusalimiana na Uhuru Kenyatta, who cares? We Rigathi Gachagua, tunakuambia kelele ndio uko naye mingi, utaendelea kupiga kelele. Ulituambia pale Mbeere North ati wewe ni kingpin, mpaka unaenda saa 12 kwenda kupika chai kwa manyumba za watu na kukamua ng'ombe na sijui ni nini. Did you perform? You still lost. Kwa hivyo tunakuambia Rigathi Gachagua, wacha kujiambia ati wewe ndio na kuincite Wakikuyu against the president and the country. Kikuyu are not the only people who vote in this country. Na wewe ni lazima uache kuangalia mambo yako. Unaambiaga watu wanaangalia tumbo zao, wewe ndio unaangalia mambo yako ya kibinafsi. Wewe unataka ati uchaguliwe wewe president with forgetting that the Kikuyu community will be here another 100. Watachukulia community ya Wakikuyu kwa njia gani? Kwa hivyo ni majukumu yako, Bwana Gachagua, wacha kufikiria ati community ya Kikuyu peke yake ndio itakuweka na umeenda kwa hiyo unaenda Ukambani una incite Wakamba, unaenda Kisii una incite. Tunataka utembea Kenya mzima tukuone. Ukisema ati wewe hakuna mahali, hakuna mtu atakusimamisha wewe kwenda kwa sababu ile kitu unayefanya tu isipokuwa matusi. Hauna sera, hauna mawazo, hauna maono, hauna ajenda yoyote katika nchi yetu. Kazi yako ni ukabila na kugawanisha na kutaka kuleta watu kwa vita na kutukana kila mtu. Hauna MCA, hauna MP, hauna women rep. We kazi yako kwani umekuwa Mungu? Bwana Gachagua, nataka kukuambia it is only God who anoints, not you Rigathi Gachagua, ambaye unasema ati mimi ndio nitaamua, ati nitakuja nimeamua huyu ndio atakaa hapa, huyu ndio atakaa pale. You are not God. It is only God who anoints. And I want to tell you, subiri. Ulituwekea kule Mbeere North ulianguka, ukaenda kule Uluyani ukaanguka. Hivi majuzi tulikuangusha kwa kila kitu. Alafu sasa mbeleni wewe ukisema hii ndio uchaguzi ambaye inataka kuonyeshana. Sasa tunakungojea hapa Ol Kalou, wewe Rigathi, tukutane Ol Kalou, tung'ang'anie kwa Ol Kalou so that, and I will tell you, katika siasa ambaye zinakuja za 2027, the only battlefield ama mahali watu si battle, tusitumie hiyo jina ya battle kwa sababu it is on a negative. Ile mahali ambayo watu watapimana nguvu peke yake ni hapa Central. Hakuna mahali ingine, hakuna mahali ingine. Ukiangalia Western, it is gone na Rais William Ruto. Rift Valley imeenda na Ruto. Nyanza imeenda, Northeastern imeenda, Coast imeenda. Kwani ni wapi pamebaki isipokuwa hapa Central? And I want to tell you, going by what Mbeere North, the results are Mbeere North, I will tell you Central itakuwa ikizidi sana, bado tutakushinda kwa wajumbe, kwa kura, kwa MCAs, kwa viti vyote, hata kama utapata nani. I'm telling you wewe Rigathi na hiyo chama yako, the few DCP MPs ambaye utapata in 22, the few ambaye utapata, and mark my word, in 2027 by December nobody will be listening to you even in your party, your DCP. Hata kama watakuwa wajumbe watano, watakuwa wote wameingia kwa serikali, kwa sababu being in government is where you go to bargain, you go and have an opportunity ya kwenda, si kusema ati rais atapeana development mahali ambaye Alichaguliwa peke yake, ni kweli atapeleka pia penye hakuchaguliwa, lakini nikiwa kwa meza moja na Ruto na yeye ndio president, nikikuja nimwambia kuna kabarabara kangu, kuna maji, kuna nini, of course I'll have an added advantage over and above mtu mwenye hawakai anawaongeleshani, kwa sababu wewe tutangoja bajeti, tutangoja nini, lakini nikiwa na rais kuna zile emergency nitamwambia, rais, nakuomba kuna mahali kidogo ningependa kumetokea ako kabarabara, maji, stima, nini, atakuwa anatusaidia na kuweza kutufanyia jambo fulani ambaye inatakikana. Kwa hivyo tunataka kukuambia Rigathi, by December 2027 wewe ukikuwa kama utabaki na mjumbe hata mmoja, labda wewe kama unataka kurudi Mathira uchaguliwe, you will be the only one who will be on your own. Otherwise all the others, everybody else, wale hata kama ni watatu, wanne, watano watakuwa wamechaguliwa, wote watakuwa wamekuja kwa serikali kuja kutafuta development na kuja kutafuta kupigania haki ya watu wao. Kwa sababu wewe ile kitu nasema tu ni vitisho, una warn Kimani Ichung'wah, una warn governor Nakuru, kutukana wa mama. Shame, shame on you wewe. Kwa sababu how do you go kwenda kutukana wa mama? Hata katika mila zetu haikubali mwanaume kwenda kufanya mambo hayo kwa akina mama. If you are man enough, fight with people of your league. Wewe unaenda kutafuta wamama ambaye ati ndio unataka kwenda na kuwatusi na kufanya mambo mengine. We are telling you, shame on you, Bwana Gachagua. You have a wife. How would you feel akienda kule mashinani alafu yeye ndio anatukanwa na MCAs ama anatukanwa sijui na akina nani? So tunataka kukuambia Bwana Gachagua pamoja na wewe rais, shikaneni kabisa na mshikane kabisa. Lakini I will tell you, ile mambo itakayotokea mtashangaa. Katika hapa kwetu Nakuru tunataka peace, tunasema peace, only peace, na tuache kwenda mlitukana mpaka Wajaluo ati wanabweka bweka sijui nini. Sasa kwa kanisa na nyinyi watu ya kanisa pia mnakubali vitu zingine na mnacheka, mnapiga makofi. We are also asking the clergy when we go, na hii ni makosa sana clergy kuallow watu kuja kufanyaga siasa wakati watu wanamourn. We lost a former senator ambaye alikuwa, badala mwache familia imourn in peace, nyinyi mnapeleka siasa zenu, na nyinyi clergy mna watu ya makanisa mnakubali watu waende kutukanana kule, and then you don't question, and then the next morning Monday you're in a press conference kwa sababu rais amesema kitu kidogo ama mimi nimesema kitu kidogo, alafu you are in a press conference saying leaders wawache matusi. You should have stopped them hapo kwa pulpit wenyewe kwa wakati wanafanya hiyo maneno. A tabernacle is a sacred place. Tunaomba hawa watu tuache hiyo mambo mingi, na sisi katika serikali we rarely go pale kanisani kwenda kutukanana. It is very unfortunate. Kwa hivyo tunasema tu mstaafu rais, just go and rest in peace and see how the country is managed, not the way you would have managed in the 10, you had your own opportunity for 10 years. Ruto has been in office for 3 years. What he has done compared to what you did, it is almost equal. Na bado ako na miaka ingine 7 ya kwenda. Barabara ile ulituambia umetengeza, angalia Ruto amekuja. Na uzuri wa Ruto, na ninakwambia serikali ni kitu ya kuendelea. Alikuta mabarabara ile ulikuwa umeanzisha, hakusema hii ni ya former president, aliendelesha akamaliza Mau Mau Road. Kama angekuwa na uhasama na community ya Wakikuyu angeenda kumaliza all the Mau Mau roads are in Central Province, na alikuja akamaliza. But look at what is the negotiation ambaye mpatie muda. He has come up with new ideas. Hakuna kuweka kodi, hatutaongezea kodi anymore. That one I want to assure Kenyans. Ruto ametuassure hakuna kodi itaongezewa tena kwa kwenda kuokota pesa. Pili, Ruto ametuelekezea hatutakopa pesa tena kwa sababu inatuwekea mzigo mkubwa wa malipo. So ametuambia amekuja na mbinu mpya, mbinu ambaye sisi kama wajumbe tunaona ndio ukombozi wa Kenya, ya kwamba tutumie mali yetu kufanya mambo yetu bila kukopa na bila kuongeza kodi. And that is what the president has done. Infrastructure fund, for example. Sasa itafanya mambo makubwa, na si infrastructure ya barabara peke yake, ni stima, ni maji, Ni hiyo barabara, ni dams, ni mambo ya kulisha chakula, irrigation. That is what the president is telling us. We don't need to go and borrow anybody's money and pay hefty interest for us to be able. But amekuja akatuambia Safaricom, mumechukua miguu kotini kwenda kusimamisha, yet Safaricom inatupatia zaidi ya bilioni 100, pesa ambayo ilifaa tukakope ama tutoze ushuru ndio tuweze. Kwani wewe uko na njia gani? Tukauza KPC, mkaanza tena hisa, na si ati imeuzwa asilimia 35. I'm the chairman of the Committee of Energy and Petroleum in Parliament. We only gave out a 65%. Sasa wanatuambia, oh, sijui tumeuza sijui nini, mambo ya kipuzi, mambo ambaye haipo. We are raising that money so that instead of continue with heavy taxes on Kenyans, that burden tunaitoa na hiyo mambo ya tujiuzie ile vita. And kwa nini mnashinda mkiuliza, kwani wewe ulisoma wapi? You can only sell what gives you profit. Sasa ile kitu iko na hasara utauzia na nani atanunua? You can only sell what brings profit so that it entices any investor to be able to come and buy. Lakini sasa ukituambia kwa nini hatuuzi sijui gani, kwa nini hatuuzi, there are those very strategic parastatals, those ones will be retained. Lakini zile zimeletwa and they are listed. Na Bwana Gachagua, nikuambie, hakuna kitu yote ambayo inauzwa kama haijapita bunge. Kitu yote ambayo imewekwa under the Privatization Act ambaye tulipitisha, kila kitu iko bungeni, inapitishwa na bunge. Hakuna kitu ambaye haipitishwi na bunge. Everything inapitishwa bungeni ndio inaweza. So Ruto is not doing things out of his own thinking. He has an idea, brings it before parliament. That parliament sits, discusses, goes to do public participation. Hakuna kitu inapita bila public participation. Ikikuja bungeni, we go out to the public. What is it that you think? Wanatupatia maoni yao. Ile tunaona inasaidia kuongeza, tunaichukua. Ile ambayo pengine tunaona pengine hii bado haijafikia kiwango, tunawachana nayo. So nothing goes without passing parliament, nothing goes without public participation. Kwa hivyo Mkenya ameongea, na akiongea anatuambia hataki kodi, hataki tukakope. So ndio wanakubaliana na serikali ya William Samoei Ruto kwa kuweza kukubaliana tuuze hii corporation, tubakishe asilimia fulani. Kama hii Safaricom ilipouzwa mara ya kwanza, maana by the way niwaambie as the chair of Committee of Energy and Petroleum, the idea of giving out shares za KPC was an idea that was created and mooted by the late former president Bwana Mwai Kibaki in 2009 when he was the president of the Republic of Kenya. Yeye ukiangalia kwa cabinet memos na approval, that KPC came in that time. Wakati walipouza, kitu ya kwanza ambayo walifanya, waliprivatize Posta to Safaricom. And the people made a lot of kelele siku hiyo Bwana Mwai Kibaki akifanya hayo. Walisema, oh, watu watapoteza kazi, oh, Kenya inauzwa, oh, pesa zote zitakuwa. But what is there now? What was being gotten out of post office then kama Posta Corporation and what we are getting from Safaricom, wale watu wameandikwa nzima na people agreed with us tuuze, na saa hii unaona it will 120 billion, alafu mtu anatuambia, oh, sijui ati imeuzwa kwa Muganda, sijui ndio sijui Joe Sang ame, mambo ya kipuzi ambaye hatutaki. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba the president is on the right track to be able to lift this country to the next level. Akituambia tuende Singapore, I will be there hopefully in my old age to say that I was part and parcel ya ile kikosi ambaye ilipitisha masheria za kubadilisha nchi yetu. Ati nilikuwa bungeni nikaparticipate na nikapiga kura kwa kuweza kuleta mabadiliko ambaye siku hiyo in my old age itakuwa imebadilisha Kenya. Watoto wetu hawana makazi. The creative industry na wasanii, angalia ni nini rais ameanza kuleta, ndio watoto wetu wapate, waweze kutumia talanta zao, waweze na niwaambie tu kama the Talanta Stadium Pesa ambazo zinapatikana from the sports fund. Hiyo pesa ilikuwa inatumika hapa na Uhuru Kenyatta kwa kazi ambayo ilikuwa hata haisaidii. Mara sijui imeenda kuweka nini, mara imeenda kutumika. We angalia, money is now from the sports fund na ile stadium imetengeza a staggering 40 billion stadium ambayo itatumika kwa AFCON. Na AFCON ikikuja hapa, we will get almost a quarter ya kurudisha pesa ambazo zimetumika pale in future. Na si hiyo peke yake ati tunaitengeza kwa sababu ya AFCON. Kesho kutakuwa na World Cup, kesho kutwa kutakuwa na michezo mingine barani Afrika. Those big teams from big countries will look for a training place that iko na commensurate weather kama ya kwenye wanaenda kuchezea. Watakuja achukue hiyo talanta. You can imagine the economic activity ambayo itakuwa ina happen katika. So Talanta is not just a stadium that will be used by Harambee Stars during AFCON. It has a bigger, bigger advantage kwa upande wa creative industry na sporting activity katika nchi yetu. Angalia Bomas of Kenya ambayo wamekuwa wakisema hapa imeuzwa, imefanywa nini. In Kenya we don't have a place, a conference hub ambaye saa hii Bomas will be one of the biggest conference hubs in Africa. So you can imagine nchi ngapi zitakuwa zikilete conferences zao hapa na ni pesa ngapi. Alafu ni nini ilikuwa ikifanyika katika tourism fund? Ile pesa ilikuwa ikiokotwa. Mimi nilikuja hapa kwangu Nakuru Town East, nilijengewa nini, vibanda 12 ati watoto wafanye biashara karibu na gate ya Lake Nakuru. Hiyo ndio pesa ilikuwa ikitumika kutengeza vibanda. All those vibanda that as we are talking now hata hazijawahi fanya kazi kwa sababu zilikuwa ni people were coming with idea ya kukula pesa. Rais alisema haiwezekani, hiyo pesa wacha tuipeleke pale Bomas, and you can see the transformation ambayo imeleta. So tunaambia watu ya kwamba hii maneno it is real and it is going to happen. Mambo ya nne ambayo tunatakana kuongea ni mambo ya as a chairman wa kamati ya energy na mafuta. It is what happened the other day hapa wakati watu walianza wakora. Mwanzo hawa kina Rigathi walikuwa wakisema rais hawezi pigana na mambo ya ufisadi. Hiyo ndio wamekuwa wakipreach all over. Ati the president yeye sijui ako nini, oh yeye ni mwizi, yeye sijui nini, oh sijui namna gani. But the president has actually acted by taking action. Not only now, including siku ile mmoja wao alikuwa waziri wa agriculture akaenda kutuletea mafi ya punda pamoja na mawe amechanganya ati ni fertilizer. What action did it? Alimtupa nje, kwa sababu as a country the president is fighting corruption at the highest level, and if you cannot be able to fight corruption at that high level, you will be utakuwa unapigana na gani? Na hiyo action amechukua ya mambo ya mafuta. Mheshimiwa Rais, nataka kupongeza for taking action na idara ambazo husika mpaka hao watu wamechukuliwa jana, wamepelekwa kotini for them to be able to. And why are we saying this? When this government came into office in 2022, there was a huge outcry ya mambo ya mafuta, na mafuta ilikuwa ikipanda kila kuchao. You wake up today, imesonga na shilingi 2. You wake up the next day, imeenda. In a month imeenda na shilingi karibu 20. What did the president do? In his own thinking and good advice from wherever ambayo watu wanampatia economic advice, he settled for something ambayo inaitwa G2G. What has G2G done? Imestabilize maneno ya pricing katika nchi yetu, na rais akatuambia hii mambo ya kwenda kulipia watu ambaye wa consumption alafu you subsidize consumption, alisema haiwezekani, it cannot be sustainable. Let us look for ways on how to subsidize consumption, not by paying. Ati mbeleni chakula ukinunua unga, ati serikali unanunua unga ndio bei stabilize, serikali inalipa kwa kila kilo shilingi 40, alafu unga unaipata kwa ile. Ikasema hatutaenda hiyo barabara. Akasema tutaleta fertilizer cheap, tutaleta farm input ambazo ni za kawaida, tukatoa kodi kwa mambo ya equipment za mashamba, kodi ikatolewa. What was he trying to do? He was trying to increase the security ya chakula kwa nchi. Has it worked? Yes, it has worked. Ukiangalia mazao.
Si maziwa, si mahindi, si ngano, si nini. Out of some intervention ambaye alifanya kuleta subsidized fertilizer, kuleta subsidized input ya mashamba, kutoa kodi kwa equipment zile zinatumika kama matingatinga na nini zinatumika kwa mashamba, imeongezeka chakula imezalisha maradufu, na ni kwa sababu ya intervention. Suddenly unga haikuwa sasa serikali inalipa, sasa unga tayari yenyewe, kwa sababu mazao imekuwa mengi, unga yenyewe bei ikafanya nini? Ikashuka chini. Those are the interventions ambaye rais wetu ambaye amefanya. Mafuta the same thing, akaenda kule aka appeal for a G2G ambaye ina stabilize kwanza mafuta na bei. Pili, za kwamba hii mafuta haitawahi kosa, na mafuta haijakosa Kenya. And waziri Bwana Opiyo Wandayi ametuhakikishia, tumemuita wiki hii, tulimuita akatuelezea ya kwamba katika mwezi wa tatu wa nne and going forward mafuta hai courtesy ya mpangilio ya serikali ambayo iko naye ya G2G. Mbeleni tulikuwako na mpangilio ingine ilikuwa inaitwa, it was an open tender system ambayo ilikuwa ikifanyika kule, ambaye haikuwa na umaarufu zaidi kwa sababu the oil marketers ndio walikuwa wanatuelekezea, na nakumbuka hata siku hiyo nikiwa chairman wa kamiti ya energy in 2019, mpaka PS alikuwa anaenda kupanda juu ya matangi za gari, marori zile za mafuta, kupembeleza wale watu weze kutusaidia. Ni nini rais amefanya? Alichukua akaenda waka negotiate on a G2G, mafuta inaingia Kenya sasa kwa bei ambayo inayofaa, na hiyo bei ambayo inayofaa haiongezeki, na hakuna serikali pesa ati inalipa kwa pesa mingi kwa katika ile Petroleum Development Levy. Hiyo ni ya kucushion, si kwa mambo ya bei, lakini kupeana uhakikisho ya kwamba in case kukitokea janga kama hili imetokea Amerika na Iran, Kenya iko tayari. And this is the thinking of the president, ambaye kuna kodi ambayo ilitozwa ya Petroleum Development Levy. Hiyo inamaanisha hiyo pesa kama kukitokea jambo kama hili, hizo pesa sio serikali irudi katika kikapu chake itoe pesa ya kikapu ya kufanya mambo mengine ikuje ilipie mafuta. Hapana, the Petroleum Development Levy isaidie kufanya nini? Kucushion hiyo. Na kama hakuna janga kama hii imetokea, hiyo pesa inaweza tumika kwa usaidizi wa ujengaji wa mabarabara na kuongeza mambo ambayo ina kwa sababu hii vitu yote ni ya kusaidia, kwa sababu when the money is there na haikutumika kwa ile njia ambaye ilitakana kufanyika, kama hakukuwa na janga, then hii pesa inaweza tumika na nchi kwa mambo mengine. Na nchi hii inaokota pesa mingi sana under the Petroleum Development Levy, over karibu 30 billion shillings a year. And that is good money that can be able to cushion anything. Na hiyo ndio rais. Lakini ni nini huyu ndugu yetu anafanya, huyu Wamunyoro? Anasema oh, sijui wale waliiba pesa kidogo ya mkubwa, sijui nini. Ndindi Nyoro naye na huyu kijana sijui ameshikwa na kichaa, sijui ameshikwa na nini. Mambo ya 8%, Ndindi Nyoro, you are the chairman wa kamiti ya bajeti, ndio uweze wewe ndio ulikuja na hizo, ndio uweze kubudget for that money. It is you who was advising the finance committee on what they should do on the 8%, and you are the chairman wa budget committee ya budget. Now suddenly umekuwa mwerevu sana kuliko kila mtu na kuambia hapa na kupeana directive kwa serikali, msijaribu kuongeza mafuta, hiyo 8% mtoe. You are in parliament. When you speak on television, leta mjadala ya tax amendment kwa hiyo mambo ya mafuta, then tutajadiliana sisi wote tuone kama itabaki ama itatoka. Lakini ukienda tu kwa matelevision na kusema oh, serikali ifanye, we are just telling you. Wewe nafikiria ulikuwa umereiziwa mahali ukafikiria wewe you are another president in future. People don't become president in that nature. Ati just because now umetolewa mahali fulani fulani, unaanza kuaccuse the government, unaanza kuweka negative sentiments about the government, ati ndio utengeze profile. There is no profile to increase, Bwana Ndindi Nyoro, my friend. Kama if you have an idea, bring it before parliament. You are not the only brain in parliament. We have so many economists na watu wengine ambaye wako kule ndani ya bunge.
Tutajadiliana na ile kitu tutadiscuss ambayo utalete, tuone kama inafaa ama haifai, lakini mambo ya kuzunguka kwenda. So we want to tell the nchi yetu ya kwamba kama vile Opiyo Wandayi ametuelekezea, we have mafuta ya kutosha through the G2G arrangement. Na juzi Bwana Kosgei ametuelekezea kwamba hakuna indication yoyote imetolewa na hawa watu ambaye tuliingia na wao mkataba ya kusema wameshindwa kulete mafuta. Mafuta bado inakuja. What happened juzi? Hii mafuta ambaye hawa wakora PS, huyu kijana wa EPRA na huyu kijana wa KPC, na kuna siku ambaye kwa kamati yetu tuliwauliza, je, kuna nafasi yoyote ya mtu kuleta mafuta? Wakasema hakuna kabisa, hakuna nafasi kwa sababu ya arrangement ya the G2G ambaye inatakikana kuwepo, ambaye hakuna any other arrangement ati mtu anaweza leta kameli yake hata ya lita 1000. Haiwezekani kwa sababu ya arrangements. And you can imagine, rais ameenda ameingia katika mkataba, watu wakora kama hao wana divert mafuta ambayo inaenda nchi zingine. You can imagine ile shida tutakuwa naye na Uganda, Rwanda pamoja na ya pili, unasikia it is substandard mafuta, kwa sababu hii iko na vipimo ya mafuta. Ile petroli inatakana kuja aje, diesel inatakana kuja namna gani, Jet A1 ambaye ni ya ndege, paraffin inatakana kuja namna gani, iko na vipimo. Na mimi nakumbuka siku moja huyo Sang alikataza meli ambaye ilikaa katika unaita nini kwa show for over 2 months kwa sababu ile mafuta ilikuwa haijafika ile kiwango. That is sometimes back, wakati tu alipowekwa kwenye kiti in 2023. Ni nini imebadilika sasa waende kutuletea mafuta chafu, mafuta ya bei? Kwa sababu ni nini? Walikuwa wakifikiria wanaleta ile mafuta, ukiangalia wameongeza na 50 shillings per liter. 50 shillings per liter, wakitarajia ati serikali itakuja kulipa ati ile subsidized. Haiwezekani. Na rais amesema hiyo kitu yote na meli ambazo zozote zilikuwa ambazo na sio nasikia ilikuwa hata ni meli kadhaa zilikuwa barabarani na zote zimesimamishwa, na tunasema rais, asanti sana kwa kuchukua hiyo hatua. Sisi kama kamati tunamuita waziri on Thursday. We are doing a joint meeting between us and the Senate, kamati ya Energy and Petroleum, kuita waziri akuja atuelezee, na si waziri peke yake atakuja, watu ya KEBS pia lazima wakuja watuambie ilikuwaje, na wao wenye wako pale wanafaa kuangalia ni mafuta gani inaingia that we were brought subsidized fertilizer hapa ilikuja. Hiyo KPC ambaye tunaambiwa ati hapa ndio inatumika, sijui imeuzwa kwa Mganda. Tulipofungua hii maneno ya kuuza shares za KPC, it was open internationally, locally, and people bidded. Na wale alipata kama Uganda walikuja, they are stakeholders. Na huwezi kukataa Kenya kwenda kuweka hisa kwa nchi nyingine. Na kama Kenya ikienda kuweka hisa mahali kwingine, you cannot blame the country. Aje, si Kenya inataka kuinvest. Kama Uganda wameamua kuinvest kwa sababu wanajua italete mazao, hawezi kuja kuinvest mahali ambayo wanajua kama nchi watapoteza. There are economists in Uganda, na waliponunua share yao wanajua ni kwa nini walikuwa wakinunua. So we want to tell the president that, and we want to tell the courts, now you do your work. It has always been, oh, you are not fighting corruption. Wameshikwa, wameletwa. Tumia the evidence that is there. Sisi tutaita hao watu ambaye wanatakikana kuja before our committee on Thursday, watuelezee ilikuwaje mpaka ikafikia kiwango ya kwamba mafuta ya bei ghali na mafuta chafu imeweza kufika pale. But I also want to thank the DCI for the good work ambayo inafanya, na tunaambia huyu Gachagua, kama miaka haijapita, you can also apply some jobs hapo kwa DCI. Mara unasema ni pesa ya corruption, mara unasema ilikuwa ni milioni 500, pesa imepotea. Sasa sijui kama unafanyaga DCI ama wewe unataka kuandikwa kazi kwa DCI. If you want kazi ya DCI, just apply. Kama miaka yako inakukubali na uko na stakabadhi, utaangaliliwa na uandikwe kazi. Sasa hiyo utuambiage, because it is not wewe unasema, and the Kenyans, you need to be very careful na huyu Rigathi. Alituambia siku ile waliposhikwa tu alisema mambo tofauti.
The following day akasema sasa ndio ile ya jana wachaneni naye, sasa nimepata information kamili. Kutoka wapi? Nobody shares information with you. All the information is out there. It is very clear. Wale watu wameshikwa, wamesema ile vitu ati DCI amekuambia, anakuambia ufanye nini so that you do what. So we want to tell Kenyans, to assure Kenyans, bei ya mafuta iko bado it is stabilized. The government is inachunguza maneno hayo and internationally, not only hapa peke yake, internationally watu wengine wameongeza bei zao za mafuta kwa sababu bei ya mafuta imeenda. We are just hoping that hii vita itakwisha ndio we go back to normal. Na pia hata hii kwa rais wetu kwenda ku negotiate on G2G. Wakenya, nataka kuambia that was one of the reasons why the dollar came from 160 to where it is at 120 something. It is part of the reason that every day Kenyans needed dollars to go and buy. But out of this negotiation, the president was able to negotiate that we don't have hii demand na pressure ya dollar ikatupungukia kwa sababu ya arrangements zile walifanya, and that is why the dollar came down. Na dola, Wakenya wanasema, "Oh, what has dollar got to do with us?" It has everything to do with us. Everything that we buy kutoka nje inapita kwa dola. So ni lazima tutumie dola kwa mambo mengi. So by the dollar coming down, mambo mengi ya bei ya kila kitu imeshuka kwa kila kitu. So watu wengi wanasema, "Oh, dola ati hata ikipunguka inatuhusu nini?" Rais ameshukisha, he has stabilized the dollar now, Kenya versus the American dollar to a stable 120 something. Otherwise mambo ya mabei hapa saa hii ingekuwa imeescalate ikienda juu na ingekuwa ni makelele katika nchi yetu. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba it is important for us to thank the president on the action that was taken both at the G2G and stability of the dollar, na pia hii pesa, hii dola ingetumika kununua mafuta now can be used, inapunguza pressure ya serikali. Now the government can use that money to be able to do other things na pesa ambazo zinapatikana kwa mambo the other frontage. Na mnaangalia mambo mengi inaendelea. Barabara ile alisema ya kilomita 700 kule upande ya Northeastern inaendelea, I think it is almost complete. Barabara yetu hapa, huyu ndugu yetu alituambia hata wheelbarrow hakuna, sijui kama anatembeaga hiyo barabara ama kama anatembeaga hiyo barabara awe blindfolded, anafungagwa vitambaa, so yeye anaona tu wheelbarrow, anaangalia aoni hata wheelbarrow, so atembee kwa hiyo barabara. Saa hii mimi ni mtumizi wa hii barabara kila wiki kutoka Rironi mpaka hapa Nakuru. Vile president alisema in another 6 months this road will be ready and I can see kwa kweli vile inaendelea hapa Gilgil, pale Naivasha na kutoka Rironi kwenyewe ni makandarasi ambazo zinakuja kukutana and we can see progress and what is happening.